Sio fani, sio sifa, sio ukoo. Sio kusema sio ukoo wenu tunafeli. Hamna cha ukoo, anayefeli ni wewe. Na wewe ndio unaweza kusimama ukaleta mabadiliko. Usifuatilishe mambo ya ukoo, sijui kusema eti sijui na bibi alifeli, sijui na mama alifeli. Achana na habari za mama, wewe ndio wewe. Maisha haya ni ya kwako, ishi wewe. Badilisha historia sasa. Kwa kama naye alifeli, na unataka ufeli. Pambana. Inawezekana kufaulu. Inawezekana kufanya vizuri. Ukiamua, dhamiria moyoni mwako kwa hiki nahakikisha kitafanyika. Mungu atanisaidia. Mungu atanisaidia. Anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ishi mbali na dhambi. Dhambi ndio zinazosababisha hayo yote. Yaani unaanza kupenda yale mamuziki, sio kuna upendo nayo. Yale yanakukokota tu, yanakupeleka anakuswaga kwa sababu ndani yako hamna nguvu ya Mungu. Lakini kama unasoma neno la Mungu, unaomba, una nini, utakuta yale manyimbo hata yani ukiyasikia haupati hata mzuka. Wanasemaga mzuka. Yaani unakuwa huna hata mori nayo yani. Hata wakiimba huko wakifanya nini wewe unakuta hata huna habari nayo. Lakini kama uko hivi hivi usomi neno, hauombi, wakiimba tukisikia tukadunda muziki, hey, unachanganyikiwa na unaanza sijui kwa sijui kwa. Naona? Kwa kusudia hayo mambo mazuri moyoni mwako, kusudia mambo unapotaka kufika, na Mungu atakusaidia kuhakikisha unayoyakusudia yanatokea. Lakini kitu cha nne, baada ya kumaliza kukusudia, weka malengo. Weka malengo. Malengo ni shabaha. Hakikisha unakuwa una target kwa Bwana, nataka wani ya 5, nataka wani ya 3, nafanya nini? Unaona? Jirani yako kama analala msaidie, muamshe. Huo ndio upendo sasa. Kama unakaa na jirani yako analala na unamwacha, ina maana wewe humpendi. Mpende kama nafsi yako asilale, sawa? Kwa weka malengo. Malengo yanatusaidia tunasema kuwa na determination. Yanakusaidia kuwa na tathmini ya uelekeo. Sawa?
Ndio.
Yaani kama hivi tunaenda kuanza mwaka, hakikisha unakuwa na malengo yako ya mwaka, una malengo yako unapokuwa shuleni, una malengo yako baada ya miaka 10, una malengo yako baada ya miaka 20. Umewahi kuanza miaka 5 utakuwa wapi? Wengi hapa hamjawahi hata kuanza miaka 5 mtakuwa wapi? Ndio maana mnanishangaa, cheki wao wananitolea macho. Haujawahi kuanza ndio. Kaa ukirudi shule, kaa tafakari maisha yako. Maisha yako hayaishi hapo ulipo. Anza kuwaza, yani maisha yasikutokezee yakakushtukiza. Waza miaka yangu 5 nataka niwe wapi? Miaka yangu 10 nitakuwa wapi? Miaka yako unakuta mingine 5, 10 utakuwa na familia wewe. Alafu leo unacheka cheka tu unafanya mambo ya kipuzi. Unaacha hata kujiandaa. Jiandae, jiweke kiakili, yani huo ndio ukomavu sasa. Watoto wanawaza tu vitu vya kijinga kijinga, wanawaza kucheza goroli na nini. Lakini wewe unapaswa kwanza kutafakari maisha yako, tafakari uelekeo wako. Sawa vijana? Tena ukisikia ukiwa mdogo hivi ndio vizuri, unaanza kuangalia maisha yako. Mimi nataka kuwa nani? Unaanza kujipanga, unaweka malengo. Nitahakikisha nasoma kwa bidii, nitahakikisha. Ngoja nikwambie maana ya malengo. Ngoja nikuonyeshe kitu ili kikusaidie unapokuwa unaweka malengo. Unapoweka malengo yako, kuna kanuni hii rahisi ambayo unapaswa kuifuata, ambayo inaitwa SMART. SMART. S M A R T. SMART. Huu ni mfumo rahisi wa kukusaidia unapopanga malengo. Na ili tujue kuwa wewe umepanga lengo, lazima liwe na utaratibu huu. Tunaposema S ya kwanza, yani tunapoanza kuichanganua hiyo SMART, S ya kwanza tunamaanisha specific. Yaani weka lengo kuhusu kitu dhahiri. Sawa? Yaani lengo lijulikane, liwe wazi. Lina lengo, unalenga kitu gani? Tunaposema ni shabaha, ina maana kama ni hiyo taa unataka kuilenga, inakuwa inajulikana, mimi nataka kulenga ile taa. Specific. Usiweke tu malengo ya jumla jumla, usema oh, sijui tukikua tutakuwa tutakuja kuwa tuna magari na nini na nini. No. Weka malengo ambayo yako specific. Weka malengo ambayo yanakupa tathmini, yani tunasema yako narrowed, ambayo yani inaweza ikaelekeza kwenye kitu kimoja moja kwa moja. Kama ni kwenye masomo, haya, mimi malengo yangu ni kupata division 1 ya 3. Umeona?
Haya, hilo ni lengo ambalo nimeelekeza ni division 1, lakini ya ngapi? Specifically ya ngapi? Utakapoifikia ukaja ukafanya mtihani ukapata kweli division ya 3, na maana lengo limefanyaje? Haya, jambo la pili. Jambo la pili tunasema measurable, M. Ukitoka S ile M inaitwa measurable. Weka lengo linalopimika. Usiweke milengo mikubwa. Nasema tu mwakani nataka niwe rubani. Alafu hujawahi kusoma hata mambo ya urubani huko tu huku, au unasema mwakani nataka ninunue gari. Alafu haijulikani hata unafanya nini, maana lengo hilo halitatimia, si ndio? Kwa weka lengo ambalo linapimika. Ndio linapimika. Kwa sababu ukiweka malengo mikubwa alafu wewe ulikuwa unapata 4. Unasema mwakani nataka 1 ya 7. Au inakuwa ngumu, lazima uanze kusogea. Bwana, nataka nipambane, nitoke kwenye 4 niende kwenye ngapi? Hata kwenye 2 angalau nipambane. Unakuta utakapofanya bidii, unafika pale baadaye unaweka malengo mengine. Nataka niende kwenye ngapi? Kwenye 1. Kwa baadaye unakuta unasogea, malengo yako yanapotimia yanakupa hamasa ya kuendelea kufanya zaidi. Lakini unapokuwa upangi malengo, ina maana unakuwa hujui kama unafanikiwa au unafeli. Kwa sababu si una malengo wewe ukifeli sawa, ukifaulu sawa, lakini unayeweka malengo unakuwa unajua. Yaani unajipima mwenyewe. Yaani hata kabla mwalimu hajakuadhibu kuwa umefeli, mwenyewe unakuwa unajua hapa nimefeli, sijatimiza malengo. Nini nilizembea? Unajijua, unajiambia mwenyewe hapo bwana, labda nilipunguza bidii kwenye kusoma. Sasa ili nifikie malengo kwenye mtihani ujao, napaswa kuongeza bidii kwenye kusoma. Ili somo labda linanisumbua, napaswa kwanza kusoma na discussion. Ili somo labda linanifanyia hiki, nataka kuwa na watu wengine ambao wanaliweza. Si unajua hiyo? Kwa hakikisha unaweka malengo ambayo yanapimika. Lakini tatu, hiyo A, smart. Tumeanza na S specific, M measurable, tatu A ambayo ni attainable au achievable. Sawa? Yaani malengo pia yanayotimizika. Siweke tu malengo tu vyovyote vyovyote. Sawa? Weka malengo yanayotimizika, lakini R weka relevant. Weka uhalisia hapo, relevant. Lengo lako liwe na uhalisia. Sianze kusema tu sijui nataka bilioni 1 kesho. Alafu unasema ni lengo. Utaitoa wapi? Haujui hata itakujaje. Unasema itadondoka, sijui mtu adondoshe. Mbona udondoshe? Unaona? Kwa weka malengo ambayo ni yana uhalisi. Lakini kitu cha tatu au cha mwisho kwenye cha nne na ni cha tano, T. R tunasema ni relevant, lakini T ni time bound. Time bound. Lengo lolote liwe lengo lina mpaka wa muda. Sawa? Yaani ukiliweka lengo alafu halina muda, ina maana unakuwa huwezi kuliwajibisha. Ukisema mwezi huu napaswa kuhakikisha topic hii na hii niwe nimeifanya, na maana mwezi huu utakapokuwa unaisha unahakikisha zile topic zimefanyaje. Sasa ili kutimiza malengo tunarudi kwenye nini alichofundisha mwalimu hapa, nidhamu. Nidhamu ni kufanya kitu unachopaswa kukifanya hata kama haujisikii kufanya kwa wakati huo. Yaani sio kila siku utajisikia wewe kwenda kusoma. Si nadanganya? Si kuna mtu unakuta kweli ujisikii yani kabisa, unaona kama mwili kama kachovu kachovu. Sema lakini leo ungevuta pumzi. Lakini mwenye nidhamu anasema kwa kuwa ni muda wa kusoma, bora nikakae kwenye benchi na daftari hapo hapo, hata kama sitaelewa kitu. Unajua mwili ni muongo sana. Ukikaa ukisema tu siendi, unalala kweli unachoka. Lakini ukisema naenda hivyo hivyo, hata kama sitaelewa nitakuwa nasoma hivyo hivyo mpaka tu muda ufike ambao nimejipangia. Unakuta ukienda kule utakaa dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye ubongo unasema tu bwana huyu aelewe bwana, huyu ashatushinda, hajataka kupumzika. Baadaye unakuta unatoka tena siku hiyo unakuta umeelewa kuliko hata siku zingine ambazo ulikuwa unajiona na nini, una shauku. Kwa hakikisha unajenga nidhamu ili kutimiza malengo yako kwa muda. Labda kwa mfano ukataka mwaka huu kupandisha ufaulu wako, unataka kwenye kila somo labda upate division 1, utaangalia wastani wako wa kila somo, unaanza na hayo malengo yako. Kwa hizo sifa za lengo lazima kwanza lengo, ili tuseme kweli na malengo, Lazima yawe yameandikwa, ambapo yani ukinipa mimi kama udada hapo umesema sasa nataka 1 ya 5, anatakiwa awe kuna mahali ameandika kiasi kwamba hata asipokuwepo akanipa mimi naweza kusoma kwa huyu kumbe nia yake ilikuwa kupata 1 ya ngapi? Ya 5. Tena sio nia tu, ameweka na nitafanya nini ili kupata hiyo 1. Maisha sio bahati nasibu kusema unabetisha. Sio kubeti uangalie hoja. Unaandika kabisa, unaandika nitafanya 1 2 3, utakuwa na mkakati 1 2 3. Nitahakikisha nahudhuria kila discussion, sijui nitahakikisha nahudhuria kila kipindi, nitahakikisha nasoma kwa bidii ili kupata hiyo division ngapi? 1 ya 5. That is, unaona? Na unakuta hayo malengo yanakuwa yanatimilika kwa namna hiyo. Kwa kitu kingine ndo kama hicho, ukumbuke kuwa hauwezi ukaifikisha target au shabaha, huwezi ukailenga shabaha usiyoiona.